Hivi umewahi kujiuliza endapo group admin atakutoa kwenye group lako la WhatsApp, utampeleka kwenye sheria, mbele ya sheria, ikiwemo labda mahakama ama polisi ama kwenye kituo chochote ambacho kinaweza kikatoa haki ya wewe kwa nini utolewe kwenye group? Ipo story moja iliyoshika vichwa vya habari mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na grupu moja la WhatsApp ambalo admin alimtoa jamaa, jamaa akaamua kwenda mahakamani kumshtaki kwa nini yeye amemtoa kwenye grupu hilo, kisa tu kudai pesa zile zinazochangizwa kwenye magrupu mbalimbali, ambayo mfano una grupu lako na washikaji mnaamua kuchanga pesa kwa ajili ya kusaidiana, ama kuna wengine wanaweka kwa ajili ya kununua vyombo, wengine wanafanya kama michezo mbalimbali, ikiwemo mnaitwa vikoba ya. Sasa kwa wenzetu hii imekuwa kwa sura tofauti, maana hivi karibuni mahakama nchini Uganda iliamuru admin wa grupu la WhatsApp nalokutajia hapa linaloitwa Buyania My Roots kumrudisha kwenye grupu hilo mwanachama wake aitwaye Herbert Bwaitwa Babo baada ya mwanachama huyo kushitaki mahakamani akidai ameleftishwa kwa maksudi ama kwa fitina kwenye grupu hilo kutokana na kuhoji usimamizi wa pesa wanazochanga. Baitwa Babo alisema gharama za kujiunga kwenye grupu hilo la WhatsApp ilikuwa ni Uganda shillings 30,000 sawa na shilingi 19,646 za Kitanzania, ambapo huwa wanatoa kama michango midogo midogo pale mtu anapofiwa na mpendwa wake, na pia huchangia kwa ajili ya matibabu kwa wasio na uwezo, pamoja na kuchangia pesa za dharura kwa vile ambavyo inawezekana kuna matukio yanaweza katokea ya ghafla ikiwe moto na kadhalika. Aliendelea kusimulia kwamba alitolewa kwenye grupu hilo baada ya kuwa na mzozo na mmoja wa maadmin kuhusu usimamizi wa fedha za kikundi hicho, na hii ni baada ya kuhoji kuhusu matumizi ya michango iliyokusanywa tangu mwaka 2017 na uhalali wa kikundi hicho. Piga mahesabu, umekaa kuanzia mwaka 2017 mpaka 2023, ukihesabu utapata mahesabu kamili. Alafu pesa ulizochanga hujui mustakabali wake. Alafu ukaamka asubuhi admin amekuremove. Pressure utakayoipata utanijuza kwenye comment hapo chini. Kesi hiyo by the way ilikwenda na Herbert alishinda, na baadaye aliongea na kituo cha NTV na kusema kwamba maombi yake kwa mahakama yalikuwa mawili tu, ambayo ni yeye kurudishwa kwenye grupu, na la pili mahakama itoe amri ya kudumu ili wasije kumtoa tena. Basi ulilolifikiri kichwani mwako basi na mimi nimelifikiri vile vile. Kesi hiyo hatimaye ilirindima na baadaye bwana Herbert aliondoka na ushindi, na aliongea na NTV na kusema maombi yake kwa mahakama yalikuwa ni mawili tu, ambayo ni yeye kurudishwa kwenye group, na la pili mahakama itoe amri ya kudumu ili wasije kumtoa tena. Hili lilinifanya niwe na maswali kama ulionayo wewe ambaye unanitazama. Lakini nilimtafuta wakili kufahamu zaidi kwa kina sheria hii ya kimtandao hasa kwa Tanzania. Je, ipo na inafanya kazi? Kwamba mimi asubuhi nikiamka nikakutwa removed kwenye group, nina haki ya kwenda mahakamani kumshtaki admin wangu?
Sasa kuhusu hilo swala la mtu kutolewa kwenye group na kwa situation ambayo ilitokea huko Uganda, kwa kisheria kwa Tanzania of course haijawahi kufunguliwa kesi, kwa hiyo hatuwezi tukasema pengine mahakama inaweza ikaamuaje, lakini ni aina ya kesi ambazo zinaweza zikaja kujitokeza kadri ambavyo maeneo au eneo la sayansi na teknolojia hasa ya mawasiliano na habari inavyozidi kukua. Watu wanapata haki mpya na kuna kitu kinaitwa digital rights kina develop ambacho kinaleta haki ambazo kwenye ulimwengu wa kawaida pengine hazikuwepo. Kwa hiyo kwenye mazingira haya na assume kwamba hata kama kesi ingeweza kufunguliwa huku, pengine haki ambayo unaweza ukaiangalia kwa haraka, ambayo unaweza ukasema hii inaweza ikawa ni haki ambayo inakuwa intrude au inaingiliwa, ni haki ya tunasema freedom of association, yani ni haki ya kujumuika pamoja na wengine. Sasa mijumuiko tulikuwa tumeizoea ya kawaida kwa maana ya physical association, watu wanakutana tu physically na nini, Lakini kwenye mawanda ya teknolojia ya habari na mawasiliano, ina maana watu wanaweza wakajumuika digitally, yani wanaweza wakajumuika kimtandao. Sasa mimi ninapokuwa nipo kwenye group na watu wengine, tuna associate mle, tunawasiliana, tunasaidiana. Maana yake mimi nina exercise haki yangu ya kikatiba ya kujumuika na wengine, na hii haki haina maana nikiwa huko inatakiwa ibagazwe au ipuuzwe. Kwa hiyo kwa mazingira hayo mtu anaweza akafungua kesi kama admin atamtoa tu kwenye group ambalo ana associate na wenzie bila sababu za msingi, eti tu kwa sababu yeye ana nguvu kama group admin. Na hiyo tabia imekwepo pia, ipo hata hapa Tanzania. Kuna magroup admin ambao wanachukulia yale magrupu kama ni ya kwao, lakini kimsingi unakuta ni group lina members, na kwa msingi huo lazima haki za watu pia ziendelee kulindwa huko, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa msingi huo naweza nikasema kwamba hata ikitokea huku mtu anaweza akafungua shauri na mahakama inaweza ika protect hiyo haki, naamini hivyo. Japokuwa mpaka sasa hivi bado hatujashuhudia kesi ya namna hiyo, ila kadri ambavyo mambo yanakwenda na jamii inazidi kustaarabika na teknolojia inazidi kuwa ni sehemu na sehemu kabisa ya maisha yetu, tutegemee vitu kama hivi vinaweza vikatokea na kesi za namna hii zinaweza zikatokea. Ni sawasawa na kesi nyingine ambazo sasa hivi kwamba harassment au unapomdhalilisha mtu unaweza ukamdhalilisha hata kwa emoji kwenye simu tu. Emoji inaweza ikamdhalilisha mtu, sababu unaweza ukamtumia mtu emoji ambazo zinaashiria vitu ambavyo vitamfanya ajisikie vibaya. Sasa anaweza akakushtaki kwamba umemdhalilisha au umemharass. Kwa hiyo katika mazingira hayo hayo pia kuna maendeleo ambayo yanaweza yakapelekea hawa magrupu admin hawa sasa kuanza kuwa wanashtakiwa kwa namna moja ama nyingine kwa kuwatoa members pengine kwenye group zao pasipo kuzingatia hizo haki zao za kimsingi za kushirikiana na kuassociate na watu wengine. Asante.
Comment yako below. This is Gina Baltazari. Story hii imeandaliwa na TUM TZA.